Sasa jeshi la malaika wa mbinguni wafurahi, wafurahi watumishi wa kimungu, na panda ya wokovu ipigwe kutangaza ushindi wa mfalme mkuu. Nayo Injili iliyoangazwa na nuru kubwa sana ifurahi, kwa kuwa imemulikwa na mwangaza wa mfalme wa milele, itambue ya kuwa imeondokewa na giza la ulimwengu. Naye Mama Kanisa aliyepambwa vizuri kwa taa nyingi zenye kuwaka afurahi, na sauti za watu zivume katika ukumbi huu. Basi ndugu zangu wapendwa sana, mnaosimama hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu mtakatifu, tafadhali mwombeni pamoja nami huruma ya Mungu Mwenyezi. Yeye aliyependa kuniweka miongoni mwa Walawi, ingawa sistahili, aniangazie nuru ya mwanga wake na aniwezeshe kutangaza mbiu ya sifa za mshumaa huu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na ni haki. Kweli ni vema na ni haki tuziimbe sifa za Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana na za mwanawe pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mapendo yote ya moyo na akili na kwa huduma ya sauti. Yeye alitulipia deni la Adamu kwa Baba wa milele, na kwa damu yake takatifu akafuta hati ya mashtaka ya ile dhambi ya kale. Hakika hii ndiyo sikukuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana-kondoo halisi, ambaye kwa damu yake milango ya waamini inawekwa wakfu. Huu ndio usiku ulipowatoa Misri mara ya kwanza baba zetu wana wa Israeli, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Huu basi ndio usiku uliondoa giza la dhambi kwa nuru ya ile nguzo ya moto. Huu ndio usiku Ambapo leo popote duniani wenye kumwamini Kristo wanatengwa na maovu ya dunia na giza la dhambi, wanarudishiwa naye neema na kushirikishwa utakatifu. Huu ndio usiku ambako Kristo alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu ameshinda. Kwa maana kuzaliwa hakungalitufaa kitu, tusingalikombolewa. Lo, jinsi gani huruma yako kwetu ni ya ajabu! Lo, vema usiopimika wa upendo uliomtoa mwanao upate kumkomboa mtumwa. Lo, kwa kweli ilihitajika dhambi ya Adamu iliyofutwa kwa kifo cha Kristo. Lo, kosa lenye heri lililostahili kumpata mkombozi mkuu kama huyo. Lo, usiku uliobarikiwa kweli, peke yake umestahili kujua majira na saa ya kufufuka kwake Kristo kutoka kuzimu. Huu ndio usiku ulioandikiwa, usiku utang'aa kama mchana, na usiku waniangaza katika furaha ya zangu. Kwa hiyo utakatifu wa usiku huu wafukuza dhambi, wafuta makosa, huwarudishia usafi walioanguka na furaha wenye huzuni. Wafukuza chuki, waleta umoja wa mioyo na kuzinyenyekesha dola. Basi Baba mwema, kwa ajili ya neema ya usiku huu, upokee sadaka hii ya jioni ya kukusifu. Ni sadaka linayokutolea Kanisa Takatifu kwa mikono ya watumishi wake katika ibada kuu ya huo mshumaa wa taka iliyotengenezwa kwa kazi ya nyuki. Na sasa tunafahamu sifa za nguzo hii iliyowashwa kwa heshima ya Mungu kwa moto huu wako. Ingawa moto huo umegawanyika, haukupunguka kwa kuwasha mioto mingi, kwa kuwasha mioto mingine. Kwa maana walishwa kwa taa inayoyeyuka, iliyotengenezwa na mama nyuki, ikapata kuwa taa hii iliyo bora. Lo, usiku uliobarikiwa kweli, yalipounganishwa ya mbingu na ya nchi, ya Mungu na ya wanadamu. Basi e Bwana, tunakusihi, mshumaa huu uliobarikiwa kwa heshima ya jina lako, uangamize giza la usiku huu na uendelee kuwaka. Tena upokee kama harufu nzuri, uchanganyike na nuru za mbinguni. Nyota ya asubuhi iukute unawaka. Nyota ya asubuhi ikute unawaka. Yaani nyota ile isiyotua kamwe, ndiye Kristu mwanao aliyetoka kuzimu, akawaangazia wanadamu kwa nuru yake ya angafu, anayeishi na kutawala milele na milele. Amina.